A call has been issued to youths from Bungoma County to come out and register for ID cards after President William Ruto ordered the processing of ID cards be done free of charge. Our reporter Marilyn Masika now reports.
Speaking in Bungoma town, some youth led by Joash Oguta and Faith Rubina have urged their fellow youths to get identification cards so that they can register as voters, a step that will enable them to participate in the 2027 general elections.
Leo tumekuja hapa, tumejumuika pamoja kama vijana kutoka Bungoma County, na tumekuja hapa tuhamasishe vijana wenzetu ili wakuje watoke nje watafute vitambulisho pamoja na kura, ili ikifika 2027 sisi kama vijana at least tukue na numbers.
Napenda ku encourage Gen Z, millennial, all youths, we are fighting for our rights. Yes, tunataka change, but without change we should have vitambulisho. Vijana wote tujitokeze above 18, twende tuchukue ID zetu.
Furthermore, Masinde Masafu has accused some leaders from Bungoma County of using youth for their personal benefits and calls them out to be accountable for ensuring development projects are implemented.
Bungoma kuna viongozi wanatumia vijana kiholela. Mtu anatumia kijana kwa miaka 5, anatafuta uongozi, anapewa. Akishapewa huyo kijana hawezi pata ajira. Mkikuja hapa ni propaganda tu. Rais juzi amekuwa huku siku ya madaraka, amerudi tena. Barabara zenye anasema hazijaanza hata kuundwa, ama kuna zenye zinaundwa zinafika katikati haziendelei.
Our women rep amekuwa hapa hivi kila wakati akisema kwamba anasaidia madada zetu kwa hiyo ofisi yake ya women representative, lakini hatuoni chochote ikifanyika kwa kaunti yetu ya Bungoma. So ni ombi langu kwamba kama uko kwa nafasi usitumie vijana kiholela. Inafaa sisi pia tukuwe na nafasi, kuna watu wamesoma, tukaweze tukapata zile nafasi na tukaweze kufanya kazi.
The youth leader of Bungoma County, Hilary Nyongesa, has called President William Ruto to deal with the issue of kidnapping and killing, while calling the youth to come out and stand in various leadership positions in the 2027 general election.
Vijana ria. Vijana tibim. Kwa majina naitwa Hilary Nyongesa, mimi nikiwa kiongozi wa vijana Bungoma hii. Kwa hivyo kwa upande mwingine wa serikali tungependa kusema ya kwamba haya mambo ambayo yanaendelea ya abduction, haya mambo ambayo yanaendelea ya mauaji kiholela, haya mambo ambayo yanaendelea ya insecurity, tunataka kusema ya kwamba Rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto ukaweze kusimama, kwa sababu wewe ndio amri wa majeshi makuu, ukaweze kusimama tuambia ni nini ambayo inaendelea, kwa sababu watu huwezi tuambia kwamba vijana wanajiteka nyara, huwezi tuambia kwamba vijana wanajiua. So kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba sisi kama vijana tumesema ya kwamba tutajitokeza na tukaweza kusimama katika sehemu nafasi mbalimbali ili tukaweze kuwakilisha jamhuri hii na tukaweze kuwakilisha.
Reporting for Tandao TV News Outlook at 1, I am Marilyn Masika.